Sawa, mtu wa kwanza kurecord ngoma ya kwanza ya Diamond Platnumz anaenda kama mbio alikuwa ni Bob Junior, na ndo alitoa blessings za Diamond kujulikana kwenye game ya Bongo Flava. Diamond anamrudisha Bob Junior Kigoma kama asante ya miaka 10 ya Bongo Flava ya Diamond Platnumz. Bob Junior inakuwaje?
Shwari, niambie leo.
Shwari, hongera sana, wewe ni miongoni mwa washikaji pia ambao waga wachuji, yani kila siku nikutana na wewe hauna maisha magumu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Nice. Naona Diamond ameamua kukumbuka kule alikotokea na hapa ndiko ambako safari yake ilianza. Hapa ndiko ambako safari yake ilianza. Miaka 10 ya Diamond Platnumz unaionaje, ambako wewe ndo safari, yani yeye ndo alikuja kukata tiketi kwako?
Anajisikia faraja kwa sababu kafanya mziki mzuri toka nimemwamini. Sasa mimi ni mtu wa kwanza kumwamini, alikuwa na rap awali. Mimi nikaja nikamwambia badilike, mjaribu kuimba, nilipomsikia najua kuimba nikasema tunaweza tukafanya biashara na Watanzania wakatuelewa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kwanza kumuelewa, kumsikia na kumfanyia production, na Mwenyezi Mungu kajalia mpaka leo watu wanaendelea kumkubali. Kwa hiyo toka kaanza, alianza ngazi ya kwanza, sasa hivi yuko ngazi ya 10, so yuko mbali. Big up, yeah.
Kigoma tunarudi na amekuchagua wewe pia kuwa miongoni mwa washikaji ambao wanaenda kushuhudia miaka yake 10.
I feel proud, najisikia faraja, ila pia tunachatigi mara nyingi na tunazungumza. Kwa hiyo ni swala pia zuri kwa sababu kaniambia nimeacha show nyingine, unajua nilikuwa na show nyingine nafanya mwaka huu mpya, lakini nikaona hapana. Hii heshima miaka 10 inabidi rais wa masharobaro awepo pale.
Nice. Kubwa sana.
Yeah.
There was a time kulikuwa kuna sambaa video zenu Instagram zinaenda viral kwamba very soon mtaachia ngoma, lakini kuanzia hapo mpaka sasa hivi kuna distance kidogo na kuna ukimya.
Mimi nilikuwa naona kwamba hii mwaka 2020 ndio muda mzuri zaidi kuliko hichi kipindi cha nyuma. So tutegemee mwaka 2020 lile jambo litakuja hapo. Yeah.
Tuna mengi sana ya kuongea, lakini sasa hivi ndo washikaji wameshafika. It's about to get down, tunaingia zetu kwenye treni.
About going.
Yani it's about to go there. It's about to go hot. Una waambia nini washikaji ambao wako Kigoma sasa hivi?
Just much love, watusubirie kwa hamu, tuko njiani, tuna vibe la kutosha. Tunaenda kufanya vitu vikubwa kupita kiasi na hawatosahau, itakuwa ni historia mpaka dunia inaisha, Tanzania inaisha, wananchi wanaisha mpaka kiama.
Nice.
Sisi ndo waanzilishi wa Bongo Flava, tumefikisha Bongo Flava mbali na Diamond anazidi kutangaza mbali na tutazidi kutia nguvu ili tufike mbali zaidi. Tunataka mpaka sayarini huko watusikilize.
Hivi ile heshima ambayo Diamond anapewa nje huko, alafu wewe ukijua kwamba hiki ilibidi bila mimi kisingekuwa, wewe una feel vipi?
I feel so happy. I feel so happy. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu na nazidi kumwombea azidi kufanikiwa, kwa sababu akifanikiwa yeye mimi nasikia faraja na nafurahi kwamba nilifanya kazi na mtu a right person.
Nice.
Ni mtu sahihi, ni mtu ambaye Watanzania kumbe walikuwa wanamsubiri miaka mingi na wanaendelea kumpenda, kutupenda na tunaendelea kusonga. Much love man.
Tuna mengi sana ya kudiscuss kwa sababu na ngoma zako nyingi sana nimezisikia, na kinachoniuma ni kwamba huwa hazitoki.
Yeah.
Sema hii tungelidiscuss kwenye trend, lakini kwa kuwa huwa inaniuma, acha tuliongelee hapa.
Okay, zitatoka. Nakwambia mwaka 2020 ndio mwaka wangu pia mzuri, na hisi kwangu mimi itakuwa ni vizuri Watanzania wakinisikia kwa huu mwaka unaokuja. So nategemea zitaenda vizuri na Mungu yupo na nyinyi media mpo, mtanisupport. Umekubali wewe na wengine pia watanikubali. Much love.
Idea ya trend unaionaje wadau? Idea ya trend.
Nzuri nzuri, kwa sababu treni mimi nilizisikia zimekuja na sikuwahi kufikiria lini nitatumia treni, kwa sababu mara nyingi ni ndege labda au private car. Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza toka nimezaliwa kupanda treni za Tanzania. Mara nyingi Europe unapanda na nchi nyingine tofauti. So nataka nione huko, nadhani ni pazuri kwa sababu nishaona baadhi ya interviews na watu wanakula bata mule, kuna vinywaji, kuna sehemu za kukaa nzuri, sehemu za kulala, za kuoga na kila kitu. So acha niende nikajionee, afu nitazungumza zaidi kuhusu hilo.
Bana Kigoma tukutane na zile na nini? Oh yeah. Bob Jeezy. Lakini wasanii ambao wamefika hapa sasa hivi ni wengi sana, na update zote kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Kigoma zitaendelea kuwepo. So make sure unakuwa karibu na sisi kupitia SamMisago TV, Instagram, Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV. Mimi ni Danzo, behind the camera anaitwa Philbert Kaheta.